Sawa, hela mimi nakuletea.
Hivi unanichukuliaje? Hii 30,000 ya nini sasa mimi?
No, chukua hiyo kwanza mpenzi wangu.
Ah, mimi nilikwambia nahitaji shilingi ngapi?
Hiyo nyingine sina kutafutia, chukua kwanza hiyo.
Kwa hiyo umeniona mimi ni wa 30,000, si ndio?
Hapana.
Nimekwambia nahitaji 40,000, unaniletea 30,000. Itanisaidia nini?
Chukua hiyo kwanza. Nyingine nitakutafutia mpenzi wangu. Chukua hiyo bwana.
Unajua mimi sio 30,000. Shida yangu ni shilingi 40,000, unaniletea 30,000. Una akili kweli wewe?
Si ndio maana nikwambia uchukue hiyo mpenzi, nyingine nakutafutia.
Katafute hiyo hela ulete basi.
Sasa mbona unaondoka? Twende wote.
Ah, huku ndani kuna wageni. Kuna washikaji zangu wanacheza game.
No, kidogo tu.
Ah, ondoka bana. Hela yenyewe nusu alafu unataka vitu.
Oya Sela.
Oya. Ah, karibu karibu mzee. Mambo vipi?
Mambo sio fresh kabisa.
Shwari.
Kiukweli shwari hakuna.
Karibu.
Mimi ninakuja kwako hapo nina shida kweli.
Ndio.
Shida yangu kubwa, mama yangu anaumwa sana. Kwa hiyo nilikataka uniazime 20,000 kwa sababu mama yangu anaumwa kweli na wadogo zangu walikukawa na hali mbaya yani.
Mbona umekuja hivyo ndugu yangu unishawishi kwa masuala ya kuniomba hela? Umekuja tu haraka haraka unaomba hela. Hujaja yani mazingira ambayo yanaweza hata kumshawishi mtu kutoa hela. Lakini anyway, yote sawa umeongea, ila kiufupi ndugu yangu mimi hela sina. Kama unavyoona biashara hiyo hapo, wenyewe wameleta vitu vyao hapa ili waweze kuja kurudisha hela, lakini mpaka leo na mimi nimekaa sina hata hela. Kwa hiyo unavyoongelea hivyo nikajua labda na wewe umeniletea hela, kumbe unakuja kuniomba hela. Kwa hiyo kiufupi ndugu yangu mimi sina hela.
Kama ulikashindwa kunipa hiyo 20,000, basi hata 10,000 au 5,000 tu mimi itanisaidia.
Ndio.
Mimi sina kaa pale kwa Nzesele pale, ndio maana nikaona nije hapa kama kuna uwezekano uniazimu.
Ndio.
Mimi nikishafanya michejo pilika zangu zile mazingzongo, basi mimi nitakurudishia.
Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Kwa hiyo yote unaongelea mimi nishaelewa, lakini kiufupi mimi na mimi sina hela, kwa sababu najua yote unaongelea, lakini kama alivyokuelezea kwamba biashara hiyo hapo wenyewe wameleta vitu vyao ili warudishie hela, kwa sababu nao wamechukua hela, ushaelewa. Lakini bado mpaka leo hawajaja. Nategemea na mimi nipate hela, lakini kiufupi ndio hivyo tu kwamba mimi na mimi hela sina ndugu yangu.
Kiukweli yani hapa mimi sina sema, lakini
Kweli ninavyokuambia ni kweli, najua maisha ndio yalivyo rafiki yangu.
halo.
Nikajua umekuja kwa mfumo mwingine labda, au na vitu vya kuuza labda.
Juma wewe. Shikaji wewe. Yaani mwanangu nikakosa hata shilingi 5,000 tuseme, basi hata 4,000 uwezo kanitumia. Bi mkubwa na hali mbaya sikwambie mtu.
Karibu kaka, karibu sana, karibu karibu.
Haina noma Sela, basi shega. Haina noma. Haina noma.
Haya.
Kiukweli blaza, mimi hali yangu mbaya. Mama yangu anaumwa kweli kweli. Na Mzee Sahidi pale kachachamaa, kila nikiongea naye hataki kunielewa. Tangu juzi analalamika, maneno amekuwa mengi kweli, anataka kodi yake. Na mimi hapo ulikaniona tangu asubuhi sijapata chochote. Kwa hiyo kama unaweza hapo kanisaidia 30,000 mimi takushukuru kweli kaka.
Sasa ndugu yangu, kwanza pole sana. Hizo shida ulizoziongea hapo, nina shida kuliko hizo za kwako ndugu yangu. Yaani hapa kwenyewe hapa na shida 2000 tu nikale, lakini mpaka sasa hivi bila bila
Ndio watu wanasema duniani matatizo kuzidiana kweli.
kabisa.
Lakini mimi brother, hivi hatuwezi tukampata mtu hapa tukafanya mafekeche hapa kidogo ili tuipate hiyo hela tugawane mimi na wewe. Saidie kaka, yani hali mbaya kweli ulikaliona hapa.
Yaani kwenyewe nimetoka kwa mgosi pale, lakini chuma kama mpare.
Yule ngosi yule alikakala roho mbaya kweli, sijui alikachinja watu yule.
Kwa hiyo ndugu yangu, tupambane bana. Ngoja niendelee.
Noma kaka, tupambane kakati yeye mwanaume mzima alishashindwa kuipata tu 2000. Mkumbavu mkubwa kweli. Yaani shikaji wewe, mbona unakuwa na roho ngumu namna hiyo wewe? Si maisha hayo bwana Musa. Wewe kwani mimi nilikakuelezea nini? Mimi hali mbaya, mama anaumwa kweli mshikaji wangu. Sasa hili si ndo kachachamaa mimi ndo bado nilikakwambia ulipatie hiyo hela. Oya Sera, basi nitakupigia. Nitakupigia basi.
Chita, mbona napiga simu zangu nyingi sana upokee? Tatizo ni nini?
Hivi wewe ulikaelewa Kiswahili vizuri wewe? Nilikakwambia sitaki unifuatilie. Mbona mgumu wewe mwanamke wewe? Wewe Kiswahili ulikaelewa vizuri kweli?
Basi bora tu ungepokea hata simu mara moja tu, niambie hata shida yako ni nini, ningeelewa.
Wewe sikiliza wewe. Tena sikiliza unielewe vizuri kweli. Mimi hapa nina mambo mengi kichwani yalikaumiza kichwa. Nina vitu vingi hapa natafakuri tu sipati majibu. Nina changamoto nyingi. Mimi hapa natakiwa nipate 30,000 tangu asubuhi. Naipambania hiyo, nazurura mitaani kuipata hela hiyo, sijaipata. Alafu wewe unakuja hapa unapiga piga simu unaleta mapenzi. Wewe jamani. Hivi wewe hukuona watu wengine wa kuwapenda zaidi yangu? Sasa nisikilize, watu walikaimba huko. Kama kumpenda kampende babako, na kama kumpenda kampende mamako. Ukikosa mama na baba basi mpende hata kaka yako. Ila mimi ukae mbali na mimi. Aleta mapenzi hapa, huna msaada wowote wewe.
Mwanga wa alfajiri unapokucha, ahadi za jana zimeyeyuka, moyo wangu unalia kwa uchungu, kweli ya upendo ni ya kuhuzunisha. Unanipenda kama kioo kibofu, ukiondoka unaniacha gizani.
Mimi nimekuelewa. Lakini bado sijajua nikusaidiaje.
Kwanza nashukuru kwa kunielewa. Lakini kitu kingine cha msingi ninachosema, kiukweli tangu asubuhi mimi nimeparanganyika sana na mtaa huu. Naelewa. Lakini kikubwa zaidi mimi ninachosema unachoweza kunisaidia mimi na kunipa faraja ni wewe kunipa 30,000. Mimi ulikanipa hiyo, utakuwa umeokoa sana maisha yangu Sera.
Kwanza pole sana ndugu yangu. Unajua matatizo tumeumbiwa binadamu na kila mmoja ana uzito wa matatizo yake aliyokuwa nayo. Kwa sasa hali yangu kidogo imekuwa ni tete. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na hela ambayo naweza nikakupa ikatatua changamoto zako zote ulizoniambia. Ila hiyo 30 ninayo hapa. Naweza nikakusaidia. Ila naomba tu niahidi kitu kimoja. Hii pesa nadhani unamfahamu yule mtoto wangu. Mtoto wangu anasoma chekechea. Kwa hiyo ada yake ni 30 kwa mwezi na makubaliano kesho Saa 5 ndo natakiwa nipeleke hii pesa. Na hivi ninavyotoka ni kwamba natoka kuchukua hii hela kwa sababu ya kwenda kulipa kesho. Ila kwa kuwa umeniahidi kesho mapema utanipatia hii pesa, mimi nitakusaidia kwa solve changamoto zako. Ila nachokuomba tafadhali ndugu yangu, usije ukaniangusha. Naomba kesho iwe mapema kweli ili mimi niweze kukamilisha ile swala la watu kule.
Haki ya Mungu, Mungu natume na kuapia. Mimi hapa nikipambana haya, yani hali kawa shwari. Mimi nilikamtumia mama kule hata 20,000, hii 10 mimi nikafanya mambo mengine. Mimi kesho napambana, yani mimi kesho tangaika tu takurudishia hela yako.
Chita, ndugu yangu, niko chini ya miguu yako. Narudia tena, hii pesa ni ya mwalimu. Natakiwa kesho saa 5 saa 6 nikamkabidhi hii hela. Tafadhali usije ukanitafutia tena mimi dhahama nyingine.
Yani hujui tu namna gani ulivyotengeneza faraja kwenye moyo wangu. Mama yangu atakushukuru sana.
Usijali ndugu yangu. Changamoto binadamu ni kitu cha kawaida sana. Na mimi unapokuwa na changamoto, kama nikiwa na uwezo wa kusaidia na kusaidia, kwa sababu shida yako ni shida yangu, changamoto yangu pia ni changamoto yako. Kwa hiyo wala usijali kwa hilo.
Yaani ulikajua matatizo yote naonana kwenda kuisha siku ya leo. Mama tafurahi kweli. Yaani wewe nshikaji, yaani wewe mwana. Kesho nitapambana. Si ndio kama Zuchu yule alikasema nyimbo yake ile napambana. Mimi kesho napambana na kupatia hela yako.
Basi sawa ndugu yangu, mimi kuna mshikaji nikaona naye mara moja hapa, kuna mambo tujaribu kuyajenga. Kwa hiyo mimi nadhani tutawasiliana.
Haina tabu Sela.
Poa basi.
Shikaji huyo. Mtu na mapene yake. Sela na moyo huyo. Ningekuwa na washikaji watano sasa hivi hapa sinishakamilisha hela na mapene juu. Lakini washikaji wa roho mbaya kweli walikashinda kunipa 30. Nikwambie kitu hiko. Wewe hujui tu namna gani mimi nilikopambana, nilivyohangaika. Hivi unaona mtima huu? Tazama mtima huu unapotokota hapa. Mtima unatokota. Unatokota kwa maumivu nilikayapata. Unaona? Sasa mimi nilikapambana, nilikaa nacho hiki ninakuletea, lakini wewe maneno ulikayatoa hayo. Unaniumiza kweli moyo wangu.
Chita, huo moyo wako kutokota kitu gani? Mimi nimekuomba 40,000. 40,000 nimekuomba, unaniletea mimi 30,000. Sasa mimi inanisaidia nini hiyo 30 yako? Yaani haikidhi chochote.
Sawa wewe ulikasema, lakini wewe hujui mimi namna gani nimepambana. Mimi nimeamka alfajiri. Nimeamka alfajiri mimi. Hata msikitini nimeshinda kwenda. Nilikapambana huku na huku ili nipate hii hela. Nikaenda kupambana kwa ajili yako. Naenda namuomba huyu, namuomba huyu. Unajua mimi nilikasema mama yangu anaumwa yuko hoi ili niweze kupata hii hela. Nilikasema mzee Saidi ananidai kodi akati anzwa watu na kabure tu mimi pale silipi chochote mwaka wa 5 huu, lakini nikasingizia kodi. Ulikafikiri akijua yule mimi mzee Saidi mimi nafukuzwa, ila yote nimepambana hayo kwa ajili yako mtoto nzuri. We Mboni, hebu nielewe mwenzako Mboni, mimi nakupenda.
Unanipenda. Nikuelewe. Nikuelewe nini? Alafu kumbe wewe Chita unahitaji kuwa na mimi, kazi huna. Hiyo hela yenyewe umeenda huko kudanki danki. Hela yenyewe umeenda kudanganya mamako anaumwa, mara unadaiwa kodi ya nyumba, alafu unaishi bure. Una akili kweli wewe? Eh? Yaani wewe ni mwanaume gani ambaye haujitumi kwa chochote? Hivi una akili kweli wewe?
Maneno yako yananifanya nijisikie vibaya kweli, yani unaniumiza kweli. Hivi unajua watu wanasema Mungu si asumani. Yaani yule oti yule, kwa kweli Mungu huyu. Yeye ndo alikanipa hela mimi nisaidie. Na unajua mtoto wake kesho kutwa pale anatakiwa akanilipie ada. Ndivyo alikanambia mimi kesho nimpe hela. Lakini yote alikafanya kwa sababu yangu. Yaani yule yote yule. Mungu sijui hata mweka pepo ya aina gani yule mtoto yule. Nilikamdanganya pale, macho amevimba na huruma ilikatawala, uso nyadu kama nyani aloko sandiza, atia huruma kweli.
Akanipa hii salasa. Unaelewa? Sasa hebu pokea. Mambo mengine mimi nitajua nini nafanya. Ila unajua hii hela imetolewa kwa sababu mama yangu anaumwa. Unajua wewe, mimi napambana na fight kwa ajili yako. Unajua mimi nilikaenda kule kwenye kiwanda cha biskuti. Unaona, nilikaenda kufanya nini ile wanasema usahili. Ndio nilikafika pale, yule jaji yule alikanitazama namna hii. Alikasema, huyu Makonde huyu wiki ijayo aje kufanya kazi. Unaona, yote hayo ninafanya kwa sababu yako, lakini mimi sijachoka. Unaona, ndio nikaenda pale kwa Sele pale. Nikamwambia Sele hivyo. Sele akasema yeye ananitafuta mtu wa kumuuzia machungwa. Mimi nikasema shega tu, niko tayari. Lakini Mungu alikapanga yake na wewe ulikapanga yako. Si ndio safiri mke wake yule bahati mbaya kajifungua. Unaambiwa dili hapo likaingia mchanga. Ndo akasema hewala tu. Lakini mimi nafanya kila kitu. Wewe penzi wangu mtoto mweupe na hii. Mimi nitafight. Nielewe, mimi unaona wewe kula 30. Mpaka kesho mimi nakuletea tena.
Hey. Sasa hii 30,000 mimi inanitosha nini jamani? Hii 30,000 hii. Hii hivi hivi.
Sasa nisikilize basi, usifanye fanye hivi. Hizo hela hizo utakuja kuchana kweli, kwa sababu hela zimenifanya mpaka mimi nimedanganya kule mambo mengi, mama yangu anaumwa, lakini mama nzima kweli kweli.
Chita, wewe ni muongeaji ni nyingi, vitendo hakuna. Sasa hii hela nachukua tu. Yaani nachukua tu lakini haikidhi chochote. Hata kopo la mafuta lenyewe hainunui. Sasa mimi inanisaidia nini hii sasa? Inanisaidia nini?
Wewe unachotakiwa wewe kuwa na subira, alafu kidogo likapewa, si ndio ushukuru kwamba mimi nimekupa
Subiri. Hiyo subira waliwasubiri hao sio mimi. Naomba tuachane. Yaani tuachane mapema kabla jua hata halijazama. Baba, jua maisha yako nijue maisha yangu. Kama umeshindwa tu kunipa 40,000, utaweza kunitunza mimi maisha yako yote? Baba, nyanyuka, nyanyuka uondoke.
wewe 30 hiyo si bado 10 hapo ifike 40. Yaani mimi nilikapambana, nilikakula, yani nilikakula ng'ombe na nusu mkia, bado kile kibenelo tu, kibenelo kile tu ndo sijamalizia. Wewe mimi hapa hatuwezi kuachana.
Mungu wangu, mboni mimi nimeingia cha kiume kabisa, yani nimeharibu. Hivi una akili kweli jamani wewe jamani, mimi jamani. Hivi mimi mboni nimeingilia wapi lakini?
Hebu Mungu nitazame mimi, hebu niangalie mimi kijana wako. Nilikakosea wapi tangu niamka alfajiri mimi? Nilikuwa na fight tu. Mimi nilikashinda kwenda msikitini, nimeamka pale nikaenda kwa Sulemani, nikatoka kwa Sulemani nimeenda mpaka kwa Isike kule. Kote mimi natembea ili wewe nilikakupatia hela hiyo. Ulisema unataka 40, mimi nikapambana nikapata 30. Nilikakuletea 30 kwa sababu nakupenda. Unajua wote mtoto wake alikasema kesho anatakia nilipie. Lakini mimi nimefanya. Hebu kuwa na huruma basi hata kidogo.
Hivi unajua Chita unaongea sana. Yaani pa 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 vitendo hakuna. Pa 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 vitendo hakuna. Sasa baba, shwa! Naomba uondoke. Sitaki matatizo. Naomba uondoke. Nyanyuka.
Mimi siondoki hapa. Mimi tazama, unaona, yaani nimekaa hapa tazama wadudu hao, unaona?
Wewe.
Napiga magoti sisi mizi hao mpaka wanaingia huku, unaona?
Chita, Chita, Chita na
Yote hii kwa sababu yako, yaani sisi kizi sisi mizi, mimi nilikakupenda.
Mungu wangu wewe mboni.
Mimi siondoki kokote hapa. Kama unataka niue niue.
Chita, naomba unyanyuke uondoke. Nyanyuka, tuachane. Alafu sitaki kuwa king'ang'anizi.
Nikawa hujui kumbe kama mimi ni king'ang'anizi, mimi king'anga ile ile. Yaani mimi nikupe kwenye ng'ombe, nikinaza hivi sitoki mpaka kifo. Kama ulikaniua shega tu. Lakini hivi hivi na majirani nitajua mimi nampenda Mboni. Jamani mtoto huyu hanitaki. Sasa mimi nifanyeje?
Wangu, Mungu wangu.
Mimi siondoki hapa.
Wewe mbona king'ang'a baba? Nyanyuka uondoke, sikutaki.
Siondoki nasema.
Jali huonesha nyuso niliweza
Kile kiasi ambacho uliniomba, nimehangaika huko mpenzi wangu, nimepata 30,000.
Nimechakaa. Walai nimechakaa. Sasa ila malengo haikuwa 30,000 lakini nilikuwa na uhitaji na shilingi 40,000, 30,000 haikizi.
Baby, yaani hiyo 10,000 baada ya masaa mawili tu nitakuwa nimekuletea. Lakini chukua kwanza hiyo.
Yaani kama tu 40,000 tu ambayo nimekuomba tu muda ambao umepita huko, siku ambazo zimepita umeshindwa kunikamilishia.
Hiyo hayo masaa mawili 10,000 ndio itapatikana.
Mpenzi wangu, hiyo 30,000 yenyewe nimepata tabu kuipata. Hiyo 10,000 ndani ya masaa mawili tu. 30,000 na 10,000 ni tofauti. 10,000 ni masaa mawili tu nakuletea baby. Usikasirike basi. Unajua mimi nakupenda. Mimi sipendi ukasirike.
Okay, tuachane nayo mambo ya mahaba kwanza, si ndio? Najua unanipenda. Ila tuachane nayo kwanza. Ngoja kwanza basi nikakizi kwanza mahitaji ambayo nina shida nayo, kisha nitakucheck, sawa? Sawa.
Sasa baby, hapo bado tu 10,000.
Basi kwa utaniletea. Sawa, asante.
Nakupenda.
Mwanga wa alfajiri unapokucha, ahadi za jana zimeyeyuka, moyo wangu unalia kwa uchungu, kweli ya upendo ni ya kudumisha.
Lukia.
Unanipenda kama
Lukaia.
Ame.
ukiondoka unaniacha
Ah.
moyo wangu wote pasipo shaka, mzunguko wa upendo hakuna mwisho.
Hey, vipi?
Safi.
Naendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Ah.
Usitaki kuniambia hujafanikiwa na leo.
Hapana. Yaani katika mihangaiko yangu kiukweli hata kama haijafika yote, lakini nimejitahidi. Japo nimepata hii hapa, nimefanikiwa, japo hii hapa haijakamilika. Shika.
Sasa mimi nitatimizaje wakati nikwambia nina shida na 40,000?
Sawa, lakini hebu nipe ndani ya muda mchache nitakamilisha. Kwa sababu gani? Kidogo mambo yalienda tofauti, ndio maana nimepata hicho kiasi cha shilingi 30,000, lakini baadaye nitakurejeshea, nitakupatia 10,000, itakuwa 40,000.
Nimekwambia nina shida na 40,000, mchukue hiyo hela yako.
Ah, basi mama yangu, hebu acha kunichakaza mama, usinichakaze kiivo. Au nataka tu muda wote niwe nachakaa kwa ajili yako? Nimekwambiaje? Chukua hiyo shilingi 30,000, ndani ya muda mchache nitakuletea 10,000, inakuwa 40,000, unaenda kukizi mahitaji yako uliyosema.
Sasa mimi shida zangu nataka nimweleze nani? Kama hapo tu nimekueleza lakini umeniletea nusu kama hii.
Hapana. Ni haki yako kunieleza mimi shida zako, na mimi pia ni haki yangu kutatua shida zako. Lakini endapo mambo ya kidogo yakiwa kombo, basi tekeleza kile hata japo kidogo, itakamilika mama yangu ndani ya muda.
Haitoshi sasa hii.
Ndio maana nimekuambia nivumilie, ndani ya muda mchache nakuletea 10,000, inakuwa shilingi 40,000. Sawa mamangu eh?
Sawa, hakikisha upiti huo muda uliosema.
Ah, ondoa shaka. Nakupenda eti. Ah, sasa
Haya, baadaye.
baadaye tena.
Baadaye.
Sasa
Baadaye.
kwa hiyo
Kwa hiyo ni?
amna. Nakupenda.
Baadaye nenda.
Ah.
Baadaye.
Ah, sawa. Haya. Haya, baadaye.
Muone kata ila. Ready.
Karibu.
Wow.
Kuna jipya?
Vipi?
Acha maneno mengi.
Hata salamu.
Tumeelewana? Sasa salamu ya nini? Kwani nilikuomba nini? Kama umekuja na hela nipe, kama hujaja na hela ishia.
Basi sawa, hela mimi nikuletea.
Hivi unanichukuliaje? Hii 30,000 ya nini sasa mimi?
No, chukua hiyo kwanza mpenzi wangu.
Ah. Mimi nilikwambia nahitaji shilingi ngapi?
Hiyo nyingine sina kutafutia, chukua kwanza hiyo.
Kwa hiyo umeniona mimi ni wa 30,000, si ndio?
Hapana.
Nimekwambia nahitaji 40,000, unaniletea 30,000. Itanisaidia nini?
Chukua hiyo kwanza. Nyingine nitakutafutia mpenzi wangu. Chukua hiyo bwana.
Unajua mimi sio 30,000. Shida yangu ni shilingi 40,000 unaniletea 30,000. Una akili kweli wewe?
Si ndio maana nikwambia uchukue hiyo mpenzi, nyingine nakutafutia.
Katafute hiyo hela ulete basi.
Sasa mbona unaondoka? Twende wote.
Ah, huku ndani kuna wageni. Kuna washikaji zangu wanacheza game.
No, kidogo tu.
Ah, ondoka bana. Hela yenyewe nusu alafu unataka vitu. Nenda utakuja baadaye.
Sasa mimi nimekumisi mpenzi.
Hata mimi nimekumisi, ukishaleta 10,000. Sawa. Jitahidi ulete.
Sawa.
Alafu sikia. Wakati mwingine usije hapa bila kutoa taarifa. Piga simu ili ujue kama nipo au sipo. Tumeelewana? Utakuja kuingiza umbu kwenye neti.
Mwanga wa alfajiri unapokucha, ahadi za jana zimeyeyuka. Moyo wangu unalia kwa uchungu, kweli ya upendo ni ya kuhuzunisha. Unanipenda kama kioo kibovu, ukiondoka unaniacha gizani.
Ndio unatoka kuoga. Jamani. Sasa safi hani.
Vipi lakini? Yeah.
Nimefanikiwa kupata ile hela. Nimekuletea.
Okay. Ndio umepata hii?
Unisamehe kushindwa kupata kiasi chote ulichokihitaji. Nisamehe sana, lakini kwa wakati mwingine nitafanya kwa ubora wangu wote, nitakuletea hela kamili.
Sasa mimi naifanyia nini yenyewe ndogo hivi jamani? Haitoshi hata dawa nilotaka kwenda kununua.
Ndio maana nikakuomba.
Sawa, nitafanyaje? Ndio shida nikatae. Sawa.
Jamani. Tunaenda ndani au niondoke?
Twende.
Haya.
Makini machozi yakatiki kwa wengi, usaliti na maumivu ndani ya moyo wangu ulionipofusha upendo wa kweli. Upendo hakuna mwisho. Wale wasiokujali unaonyesha nyuso. Niliacha
Nilikasha mapenzi si ndio ya dhati. Nilikafight, nilikadanganya huku. Unaona hela ile pale ikawa unaona 30 nilikampata. Wewe mwanamke vipi wewe? Wewe mbona uelewi Kiswahili wewe? Wewe mwanamke wa aina gani wewe?
Chita. Basi nikaribishe, ujue nini kimenileta.
Haya, kaa hapo. Sema haraka haraka kitu gani kilichokuleta hapa? Mimi nina mambo mengi hapa, nawaza akili yangu hapa ina vitu vingi kweli kweli.
Uliniambia una shida ya shilingi 30,000. Na hiyo shida ilikufanya ukawa mnyonge sana. Nimejitahidi kuhangaika kote ninakoweza. Nimeipata ile pesa shilingi 30,000 ndio nimekuletea. Shika.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Hii hela hii ulikaipata hule hule tulikaachana pale, au hii hela hii ulikaipata mida hii ya jioni ndio kama uniletee?
Muhimu kwangu ni kwamba nimeipata hiyo pesa kukuletea. Nilikoitoa binafsi kwako sio muhimu. Na pia ujue furaha yako kwangu ni ya muhimu sana. Ndio maana nimekuletea hiyo pesa.
Yaani kwanza ninaweza nikasema nisamehe, sababu mimi nakukosea sana. Unaona, unajua kwenye maisha haya kuna vitu vingi vinaweza vikakutokea, alafu ukawa na maamuzi magumu kweli. Unaona hapa. Lakini mimi ninakuomba msamaha kwa sababu najua wewe ulikanipenda kweli.
Huko kuna wanaume huko wengine, unaelewa, wanaua wazazi, wanadanganya, walikafanya kila kitu ili wakapata hela, walikawapelekea si ndio wapenzi wao wengine, unaona. Lakini wale wapenzi wale ambao wanamke kama wewe, walikopatiwa ile hela wanaiona ndogo, wanatoa maneno ya ajabu, mtu unatukanwa kweli. Unasema jamani, mbona wanawake hawa wana roho mbaya? Au wanawake wote wako hivi? Lakini nikikutizama macho yako yanasema kabisa wewe wa tofauti kweli, Mungu na mtume. Sasa sijui wanawake weupe ndio wana roho hiyo, nyinyi hapo Shehusi Mangala, roho yako kwatu, yani ile inameremeta namna hii, si ndio ina shaini? Unanielewa hapo? Wewe kusema na ukweli, na mimi nitakupenda kwa moyo wote, unanielewa? Yani utang'aa, si ndio kushaini huko walikaita, unaelewa? Sasa nikwambie kitu, mimi hapa nikipenda nang'ang'ania, ulikawa tayari huko
Sawa, usijali. Na mimi naomba nikukumbushe. Najua kupenda, sijui kuacha.
wewe. Toto huyu jamani, toto huyu ananimaliza. Na mimi nilikakwambia, mimi nampigia simu mama, si ndo namwambia mama Chita kwamba mama, mimi nilikapata mpenzi cheusi fulani kinang'aa. Basi mama Chita ndo alikasema mulete tumuhoze huyo, unaelewa hapo? Si ndo kwetu alikaongea, unaelewa hivyo? Mimi nilikakupenda kweli jamani, mimi nilikatoka kakeupe kile kina roho mbaya, lakini likaja kwako cheusi manga ndo napalika palika tu. Jamani, toto huyo Liliani, si ndo walikasema hivyo? Jamani, mtume.
Mwanga wa alfajiri unapokucha, ahadi za jana zimeyeyuka, moyo wangu unalia kwa uchungu, kweli ya upendo ni ya kuhuzunisha. Unanipenda kama kioo kibovu, ukiondoka unaniacha gizani. Labda nimefanya kosa kubwa, kukupa moyo wangu wote pasipo shaka. Mzunguko wa upendo hakuna mwisho. Wale wasiokujali unaonyesha nyuso,